Karibu tena. Matawi 8 ya vyuo vikuu katika eneo la kati la jiji la Nairobi yanakabiliwa na tishio la kufungwa. Hatua hiyo inasadifiana na ripoti ya utafiti ya Baraza la Vyuo Vikuu katika kanda ya Afrika Mashariki inayosema kwamba viwango vya masomo katika vyuo vikuu imeshuka. Inaarifiwa kwamba siku hizi kujipatia digrii hakumuongezei Mkenya alama mbele ya mwajiri. Ndilo swala tunaloliangazia kwenye makala yetu maalum ya elimu na taaluma Jumatatu hii.
Makala ya elimu na taaluma ya wiki hii yanaanza hapa katika barabara ya Moi Avenue, mahala ambapo kulingana na tume ya vyuo vikuu si sawa kuweka chuo, lakini ni mahala hapa ambapo jumla ya vyuo 8 vimeweka matawi yao.
We did 25 campuses within Nairobi, and 14 of those campuses met the minimum requirements. 3 almost met the requirements. We have given them an indication of one or two areas that we think they can do in 3 months to be okay.
Matawi hayo ni vyuo vikuu vya St Paul's katika barabara ya Moi Avenue, jumba la Church House, chuo kikuu cha Egerton, jumba la Stanbank House, African Nazarene katika jumba la Agro House na lile la Stanbank, South Eastern Kenya, jumba la Development, Dedan Kimathi katika jumba la Union Towers na Biashara Plaza, Multimedia katika jumba la Post Office, Masinde Muliro katika jumba la Queensway sawia na chuo kikuu cha JKUAT huko Westlands. Kulingana na tume, vyuo vikuu havipasi kuwa katika maeneo yenye makelele kama vile vituo vya basi. Lakini kinachotia kiwewe zaidi ni utafiti ambao ulifanywa na Baraza la Vyuo Vikuu Ukanda wa Afrika ya Mashariki na kudai kuwa viwango vya mahafala wanaofuzu katika taaluma mbalimbali vimeshuka na kuwa mafunzo wanayopewa hayawiani na mandhari ya kazi. Lakini afisa mkuu wa tume hiyo ya vyuo vikuu anadai ndivyo sivyo.
Kwenye chuo kikuu tunaelimisha, educate, tunaelimisha wanafunzi, na kwenye pahali pa kazi wanahitaji training, wanahitaji zile ujuzi ya kufanya kazi ya training. Na hivyo tunasema mtu akimaliza chuo aende kwa bahali ya kazi wakati wa probation, hiyo mwezi 6, mwezi 12, afundishwe, akuwe trained for the job.
Je, kwa mwanafunzi aliyekamilisha mafunzo yake ana mtazamo upi?
Kenye tumepata sasa hivi na kenye tunatarajia kupata kwenda kupeana katika kampuni kadhaa, kuna daraja kubwa. Kuna daraja kubwa hapo, na hili daraja wanafunzi ni wale wapende wao wenyewe, kwa sababu ukiangalia vyuo vyetu vikuu zinakufanya ili uweze kuajirika, lakini vingi havikupei ile ujuzi kamili wenye unakuingiza katika sehemu fulani.
Akiwa amekamilisha masomo yake Ijumaa iliyopita na kufuzu na shahada ya uhandisi katika chuo kikuu cha Kenyatta, anasema wakati mwingi inakuwa vigumu kwa yeye na wengine wao kukabiliana na kinachohitajika. Alipata kujua hilo alipokuwa akifanya mafunzo ya mwanagenzi na kampuni ya bandari, yaani KPA huko Mombasa.
Standard ya education Kenya sasa hivi imeshuka, na kwa sababu naweza sema kwamba imeshuka ni kwamba mwanzo kabisa tunaangalia wanafunzi wanaohitimu kutoka vyuo vikuu, asilimia kubwa za karibu ya asilimia 60 hawapati kazi. Karibu asilimia 40 peke yake ndo wanaweza kuajiriwa.
Si hayo tu, ripoti inadai kuwa elimu ya vyuo vikuu imegeuzwa na kuwa biashara, kwani vipo viwango viwili vya wanaopokea masomo haya.
Hii karama ni vile sasa watu wa Kenya wamekuwa wengi na vyuo vikuu vimekuwa wengi, na wanafunzi ambao wanajilipia, tunasema saa ingine module 2 ama tunasema self-sponsoring student, wanalipa hiyo unit cost, wanalipa ile karama. Wale wanapatiwa pesa na serikali hawaoni vile hiyo karama inakuwako. So watu wengi wanafikiria kuna commercialization, lakini sio vile.
Vyuo vya kibinafsi lengo lao kuu ni kuweka profit, kuunda profit. Kwa hivyo unapata kwamba hawatrain wanafunzi wanavyofaa. Alafu pia walimu wa vyuo vikuu wengine, kwanza katika hizi shule za kibinafsi unapata hawajahitimu vilivyo kuwa katika zile daraja za kufundisha wale wanafunzi.
Kila mmoja hapa anakubaliana kuwa vyuo vikuu vimeongezeka, lakini mchango uliotoa ndio tofauti ya maoni inajitokeza. Kulingana na utafiti huo, suala hili limechangia pakubwa kwa kiwango kushuka, lakini cha mno zaidi ni kuwa siku hizo waweza kujinunulia cheti au shahada, jambo ambalo si geni humu nchini.
When we are graduating students, we always cite the two things. We graduate you for the program in which you are admitted, trained, examined, and qualified. And that is the academic freedom, because you must satisfy the board of examiners and the Senate to be graduated. So we hold Senate 100% responsible for any misdemeanor or any cheating, any buying.
The history of the commission has been that it is vice chancellors who failed to run their own universities who are appointed to be heads of that commission. The moment they get there, they have nothing they can tell the current vice chancellors of universities, because they have their own record against which vice chancellors think they are doing better.
Je, kwa wale ambao ndio wametoka katika chuo kikuu, ni lipi ambalo wanahisi linapaswa kufanya ili kuona kwamba suala hili limetatuliwa kabla ya mambo hayajatumbukia nyongo?
Kwetu imetu let down, lakini ni serikali iamuke na ianze kufanya kenye kinahitajika.
Teknolojia ni jambo ambalo washikadau wanapaswa kuwekeza ili kuona baadhi ya lawama na viwango vya elimu katika vyuo vikuu imeshughulikiwa. Kilicho na msingi mkubwa ni mtaala ambao katika sheria za masomo na vyuo vikuu inafaa kupigwa msasa kila baada ya miaka 5. Ni mojawapo ya mambo ambayo huenda yamechangia utafiti huu kubaini haya na kukadiria kuwa ni wanafunzi 50,000 pekee ambao wanaofuzu kila mwaka wanaohitimu kufanya kazi vizuri. Francis Mtalaki, KTN News, makala ya elimu na taaluma.